Huo ugeni huo. Ugeni huo. Huu ujio na kwangu mimi. Huo ugeni huo tayari. Mambo yashaanza. Mapema.
Shikamoo.
Kabla salamu, babako nani?
Babangu Dikolela.
Dikolela.
Ndio.
Dikolela huyu huyu unamjua mimi au mwingine?
Huyo huyo namjua wewe.
Ah, na wewe unanyoa vidole mkubwa mzima. Babako nani? Ha?
Dikolela.
Ongea kwa sauti bwana wewe.
Dikolela.
Ah. Wewe.
Dikolela.
Eh. Sio kwa malingo haya. Haya, pita ndani. Nina kazi. Hapa nina kazi. Huyu shemeji yangu sasa kwa staili. Wengine wana malingo, wengine ndo kwanza ananyoa midole sasa hivi watu wazima wako, wengine wakuolewa kabisa. Haya. Huku kuzaa huku wengine bora tungekuwa tunataka mayai tungekula wenyewe. Ah. Shida hii.
Mimi hata sielewi. Jamani, hiki chumba ama store cha kuwekea mabati, mbao?
Wewe umeanza nyumba za watu. Umeanza nayo kuwa na stara sasa.
Lazima aseme ukweli. Kwanza msikie joto.
Ndio. Tulie na wewe.
Hey, jamani, kama joto msiseme. Hatujazoeshwa hivi wenzangu.
Ndio mbio sasa kung'ang'ania kwenye sehemu za watu ambazo hamzijui. Kilichofanya tutoke kule kuja kuni. Na hamna hata maji ya baridi ya
Ah, nini tena? Eh?
Joto
Joto.
mjomba. Afu sijaelewa muda. Mbona kuna mabati?
kama store.
Wewe baba mwenyewe ameshinda na kuweka peni.
Yaani bado kuku tu hatujaona. Sijui kama kunguni hamna.
Hapo kitu kingine. Naomba tuheshimiane. Sawa?
Mjomba uweke feni jamani.
Mjomba, twende mbele na kurudi nyumba. Hiki chumba si nyumbani anaishi dada ya kazi. Tena kinakuwa kizuri zaidi ya hichi. Wewe ndio unaishi huko?
Kwanza hiki chumba ambacho mcholala nyinyi, hiki chumba chenye mkoa hata kupaswa kuingia humu ndani wala kulala kwenyewe. Mlikuwa mpaswa kwenda kuja kulala wala kukaa. Ni mapastara kwa sababu nyinyi ni watu wa kike. Kwani hicho tu. Na isitoshe ikombo chumba chenu nyinyi ni kitabu chapo. Hapo cha nje hapo.
Anko.
Iko kingine ndio kwa chumba chenu.
Kwa anko, sio ulitaka tukalale kule store. Kile chumba store, angalia kule.
Ni chumba, sio store, chumba.
Afu anko, mimi nataka pizza, sielewi njaa inaniuma.
Kumekucha. Ah, mbona kivumbi leo?
Hapo kitu kingine. Kuna ujio unakuja.
Kwa hiyo ulikuwa unalala huko?
Kuna ujio unakuja.
Ujio tena?
Kwa nipo nje hapo nasubiria watu.
Mjomba ana njaa.
Anko, basi hata chokoleti. Basi hata chokoleti.
Mjomba njaa.
Kuna watu nasubiria hapo nje. Sawa?
Usisahau maji ya baridi. Taratibu.
Kumekucha hapa.
Na kaipaisha mbona mtapata pata.
Kazi ipo. Mjomba mama.
Ndio tunakuja sehemu ambayo VIP dada deki.
Na mama kashaendekeza hapa. Mbona mjomba atapata kigumu?
Ah. Ndio maana leo nimechelewa kuamka.
Leo mbona mambo mbali sana baba?
Shika mzee.
Ah.
Na mjomba kwako mbali na barabara juu.
Hapo.
Mbali.
Shuka kwanza chini bwana.
Sikia.
Shuka chini kwanza, shuka chini kwanza, tuwe utaratibu mwingine kwanza.
Mzee jua hivi.
Rudi chini hapo. Rudi chini wewe. Rudi chini hapo unajua bwana. Ah, mbona mshamini tena?
Kwa nani?
Mwenyewe kwema.
Sasa subiria kwanza.
Nyumba yenyewe ndio hii.
Kuna wengine walikuwa wanakuja wawili wale. Wamalizie ili tuzungumze mambo mengine.
Wengine
Wengine anakuja hao.
Na wanakuja hapa.
Hapo hapo.
kwa kama simizi. Sasa itaishije nyumba yenyewe ndio hii. Odi beriti sasa hivi. Odi.
Ah, mshafi. Sasa pangeni mstari. Pangeni mstari kwanza ili tuelewane vizuri. Utaratibu wa kwenu nyinyi wa kiume. Ah, mwenye miaka mingi akae mbele, mwenye miaka midogo akae nyuma.
Tunasogea huku. Bwana miaka mingapi?
Wapo bwana.
Kuwa serious, una miaka mingapi?
35.
Ah. Yaani 20 na ngapi? Hapo ni 20.
Ah, wewe.
Basi mkubwa wewe.
Wewe, oya.
Oe, tulieni babu.
Kwa sasa leo usikia.
Baba ananianoma kwa.
Tibwana sasa hivi. Tutatibwana sasa hivi. Baba yako nani? Baba yako nani?
Ongea na mimi hapo.
Naongea na wewe ndio. Rastamani.
Dikolela.
Haya, choma ndani. Haya wewe. Baba yako.
Dikolela.
Hapo Dikolea.
Hivi mjomba na mimi kujitambulisha mjomba?
Ah, wewe tu ni wa hapa hapa. Pengo lako tu linafahamisha kwamba wewe haina taaja. Wewe pita ndani tu.
Ah, mjomba unanichekesha kweli mjomba. Ah.
Ah, bwana sitaki kuongea sana bwana. Wewe naye pita ndani. Eh, wewe babako. Kama ushamsahau tayari babako. Wewe utakuwa na kumbukumbu wewe.
Ah, kumbukumbu ninazo.
Si ndio taje babako nani? Bwana taja wana tu muda ujua kale ulioni au?
Dikolela.
Ah, choma ndani na wewe. Awe Chesu Mangala. Baba yako nani?
Livingstone.
Nani?
Livingstone.
Hebu acha tano bwana. Baba yako nani?
Mamangu ananiambia anaitwa Livingstone.
Baba yako.
Livingstone. Mamangu ananiambia.
Wewe utakuwa wewe wa mchepuko wewe. Mpaka baba yako na msahau wa mchepuko wewe.
Mpaka unakuja hapa, unakuja kwa nani? Baba yako wewe nani?
Hapa ni Dikela.
Dikolera imesha. Pita ndani. Ah wewe. Wewe. Wewe ndo mara unavaa nguo za kike. Mara mama kwenye snap wewe. Pale snap wanawake. Ndio maana unavaa suruali ya kike wewe. Rangi moja tu suruali wewe. Ndio maana sura ngumu, mtoto mdogo na sura ngumu. Wala ndio snap wale snap wewe. Wewe, Babako nani? Sura ngumu, alafu umekaa nyuma huko.
Ni mtoto.
Mtoto wapi? Sura kama hivyo kusema mtoto.
Maisha haya.
Maisha. Ah sawa, babako nani?
Nini ili ameshaona nani
Dikolera. Imeisha. Choma ndani.
Sawa.
Ah. Bwana pita ndani bwana. Ah, jamani watoto jamani. Unanunua kitafunwa shilingi ngapi? Video yenyewe.
Wasadati. Unaje nyumba ona ilipokaa ndugu yangu?
Wewe acha tu.
Acheni kujadili nyumba babu. Afu wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Oya, Usadati unamuelewa kweli? Unajua hata ukimwangalia ule mfanano wa mzee Dikolera hana. Usadati mimi sisoni. Kwanza alikuwa white white kidogo, hem cheki mshikaji.
Mwambieni mjomba wenu hapa.
Mshikaji mweusi afu una pengo. Watu wote hatuna pengo. Hata fadha yenyewe kuwa na pengo. Wewe pengo hilo umelipatia wapi? Mjomba wako atakwambia mimi nani hapa. Utaniheshimu. Afu wewe. Afu huyu yaani anaonekana kimbelembele sana kwa mjomba wake. Uongo. Wewe ndio unajulikana peke yako ndani, si ndio?
Wote nyinyi si wageni, hamuelewi chochote.
Mwenyewe yule haeleweki.
Nika mwizi tu katoka huko.
Jibu tu atakwambia. Mimi siwezi nikaongea chochote. Alafu wewe babu, watu wazima ndio wamesimama. Sasa ndio umesimama afu mtoto mdogo kakaa chini rafiki yangu hebu chomoa.
Yaani akili sikuruka. Oh, pisha. Toka bwana. Toka. Toka bwana.
Bro.
Toka mtu mkubwa kae.
Bibi bro.
Toka bwana. Kwani watoto sasa hivi hawana hata adabu. Toka.
Vipi bro?
Pisha nikae. Pisha nikae. Toka toka bwana mkubwa wako akae.
Bro, vipi?
Toka mkubwa akae.
Bro vipi?
Toka.
Viki wewe. Na pisha mtu mkubwa akae.
Sogea babu. Pisha. Pisha babu.
Unaniweza au?
Pisha basi. Kwani unatakaje sasa? Kwa leo sasa ushaanza kuota ndevu kwenye ulimi au sio unanivimbia?
Ah, sawa.
Hivi kuja kwa muda mchache tu mmeingia. Je, ikifika mwezi inakuwaje? Mtawezana kweli?
Ya hapa anakuja zao anakuja kikubwa sijui.
Alafu wewe atoka kwa pengo. Kaka kule.
Toka babu, sikii mjomba anavyokuambia au? Bana bana tu hapa mjomba.
Afu mjomba mboni pengo umemweka kimbele mbele sana. Ni mbona umemweka mbele sana. Kwa hiyo sio wengine sio watoto wa mzee Dikolera au?
Sasa sikiza mbele kitu. Kuna maelekezo ya nyumba tajwa ni wapi? Sawa. Hapo kwa lugha nyingine anasema protocol izingatiwe. Naomba mnipate ni maelekezo. Right now. Wajomba, kama nakuelekeza, kupata maelekezo ni machache sana, ila kuvitekeleza vile vitu vinakuwa vigumu sana, na kuelewa nyinyi. Sasa basi, hiki chumba sio ambacho mnapolala nyinyi, hapana.
Na mimi hapa.
Wewe kama nani?
Iki chumba ni cha kwangu mimi. Sawa? Kichumba cha kwangu mimi nitakuwa nalala mimi. Marufuku kumuona kijana yoyote anakuja kulala huko. Ah. Bwana, nani ananipiga kwanza? Ah? Pengo.
Naam.
Nani ananipiga?
Labda muulize mjomba wako.
Wewe. Eh? Kama wewe mjomba wako sasa unaamua sasa kumpiga konzi, si ndio hivyo? So, wewe niangalie nani ananipiga konzi? Ah, nice wewe. Nice wewe. Eh. Mjomba wangu, sura mkunja. Kama sio wewe. Sio wewe. Sio wewe.
Mjomba unamuogopa?
Bwana jishikilie naye. Sawa?
Sawa.
Sawa. Unajua watu wengine sura zao ukizikunja tu wanakuwa kama simba. Tunaelewana eh? Marufuku kuja kijana yoyote kuja kulala huku. Nadhani mmenielewa. Sawa?
Mjomba sasa samahani. Unajua wewe
Ndio naona kusikiliza hapa.
Wewe unalala huku, si ndio tulale huku.
Mimi nitalala huku. Sawa? Najua ni vijana muda mwingine mnakuwa wa ovyo. Sawa?
Mjomba.
Msogee huko mjomba kwanza, wewe unaongea unatuonesha kule mjomba.
Ah, si ndio naambia kwa marufuku kulala huku. Au kuja kijana yoyote ni marufuku. Tuheshimiane. Tutalala sebuleni hapo.
Kwani mjomba kule kuna nini? Hebu angalie mjomba kule kuna nini kwani?
Sawa?
Angalie kule mjomba.
Ah, nimeshaambia.
Mjomba simembao angalia kule kuna nini?
Nadhani tumeelewana. Hapo tukao tupae tumeelewana. Sawa?
Mjomba simembao angalia kule kuna nini?
Nishaambia tumeelewana.
Mjomba mimi naojua familia hiyo.
Mjomba jao kama.
Toka.
Pesa.
Kwanza poleni sana na safari.
Asante mama.
Mshaanza tayari. Hii tu hatujaamka tu siku moja tu tayari ushaanza tayari. Ah bwana, acha zako bwana. Hiyo dakika za mwisho tutakuja kutibuana. Sawa?
Sawa mama.
Wakati huo tunapoita watu wote hivi kukaa tukae kikao tuzungumze ili tujuane. Sasa sawa, ni mjomba ni mama.
Mjomba simama lakini.
Basi wakati huu sio kuita tena mama, mjomba. Sawa?
Sawa mjomba, tumekuelewa.
Wewe tayari kwanza. Wewe Rastamani. Jina nani? Jina nani?
Ah, Sadati.
Sadati nani?
Dikolela.
Ikolera. Ah, naye mwenzangu na mimi unajua kuweka kitana kwa nini juu hapo akitoka kama bati nini msauzi. Shida nini? Jina nani? Ah, mpaka sema shida nini tena? Jina nani?
JP Dikolera.
JP Jumapili Dikolera.
Dikolera.
Sawa sawa. Hapo chosema ngana?
Jaden.
Jaden. Jaden, Jaden Jordan.
Jaden Dikolera.
Ah, bwana. Wewe itakuwa mamako Mkorea, sio siri. Hapo mwenzangu na mimi.
Zero Dikolera.
Ah. Pengo tu hilo. Linanifurahisha kweli.
Mjomba.
Zero Dikolera. Zero Dikolera.
Zero.
Ne. Sasa na huko mwenzangu na mimi.
Feneliki Dikolera.
Ah?
Feneliki Dikolera.
Ah, basi. Nani?
Feneliki Dikolera.
Feliki. Ah?
Feneliki Dikolera.
Ah, basi wewe itakuwa wewe katika tafsiri yangu ambayo yeye nikikuangalia mama alikuwa kama mtu msauzi msauzi hivi. Hapo mwenzangu na mimi.
Bila kukosea.
Wewe hapo wewe Wewe una sura ngumu huyo. Wewe hapo mwenye kofia hapo.
Nani?
Wewe ndio tunapuuza mbu unaweza kupuliza muda wote? Wewe jina nani?
Mimi?
Nani jina?
Abudi Kolera.
Hapo. Kuna umetulia kama maji mtungi. Jina nani?
Sali Dikolera.
Haya. Sawa. Wewe?
Mimi naitwa Abduli Dikolera.
Abduli Safi sana.
Dikolera.
Mimi nataka nijue kwamba hapa tuliokuwepo wote hapa. Wote ni sisi akina Dikolera. Sijajua kwamba huyu mtoto wa mkubwa, huyu mtoto wa mdogo, huyu mtoto wa mimi mtoto wa mkubwa. Yaani hapo ndio nataka kuelewa.
Hayo tutajua kesho. Sawa. Hayo tutajua kesho. Ila leo tu kwa uchache mmetambuana. Ila mimi mjombani kwa siku ya leo mmenikuta nipo ni mstaarabu sana. Kwa sababu kuna muda mwingine napenda kuutwika. Unadhani mwenzangu wewe na hilo pengo wewe tukienda kule unaziba hapa unakuja kwenye pengo. Kwenye kuutwika.
Mjomba.
Mimi tulia kwanza.
Kutwika. Zangu nashinda kule au kule? Wazee wenzetu.
Mimi wala mimi napenda kwenye maji meupe. Unakunywa lakini kuna wakati wanasema wewe unaunguza maini. Mimi bwana nianguze tu nitatafuna na ugali. Unajua kuna maana kutwika.
Mjomba mbona anafurahi sana?
Huyo anakaa mwenzangu.
Wote mnajua maana moja.
Kama yeye nilivyosema kutwika mwenyewe pengo lile kalionyesha moja kwa moja. Mlango wa gereza. Sasa jomba, poleni bwana.
Asante sana.
Na kingine kuna dada zenu wamelala. Natumaini kesho asubuhi tunaweza tukazungumza vizuri na mkajuana. Ila mwenzangu na mimi mwenye pengo ukifanya ndo chosha kabisa. Unajua baba yako alikuwa na pengo kama hilo, ila yeye alipigwa ngumi wewe ya kuzaliwa. Unaelewa? Msa kwamba kweli baba yako alikuwa na pengo kama hilo. Na wewe hapo nini tena mkono? Nini tena?
Yaani ni baba alivyoniacha alikuwa anisomesha. Alikuwa anachukua degree chuo fulani hapo.
Sasa ndugu yangu, hapo kwenye swala la kusoma mjomba wangu, kwa kipindi hichi kidogo utakuwa na nyakati ngumu. Wewe utasoma kwanza kidogo, utakaa nyumbani. Sawa? Na kitu kingine, hii familia ambayo mko hapa, huo uwezo tu wa kuwalisha nyinyi kama kiloba cha kilo 25 ndani ya siku hizi tatu, kwa sababu huyo zero mwenyewe unavyomuona kama anakunywa gongo, huyo atembea nusu, atembea kwenye kilo au kwenye nusu.
Ndio lazima mimi sio kusoma sana.
Ila kwenye kilo 2 unafika.
Hapana.
Ila mjomba, sasa umetujuaje kwa sisi tunakula sana wakati hatujakaa na wewe?
Sura tu zinaonesha.
Hapo mjomba, mimi nasikia tu ni mtu wa kuoa na kuacha.
Kaida yangu hiyo. Mimi ni kuachaji tu na kuacha.
Kuna mjomba.
Sasa jomba, mimi naamini usiku umeenda sana. Tumezungumza mengi, tumejuana. Ni vyema nikawaacha kwamba uzuri kila mtu anajua jinsi ya kwenda kulala. Kama sitaki tena maswali kwa sababu kila mtu ambaye alivyoingia asubuhi namuelekeza bwana, utalala hapa, utalala hapa. Sawa? Wewe naona sinzia sinzia.
Mkuu
Hapo hapo ajanywa tu hivyo asinzia. Akija kunywa inakuwaje? Ah, jamani, mimi niwaache.
Kuhusu masuala ya vitanda
Swala la vitanda wapi wewe? Ah.
unajua
Swala la kitanda uzuri tu bali milioni kubwa tu.
Sema
Simoja jisikia au natezao.
na hapa kabisa mjomba.
Na swala kulala kama unavyojua. Ile mlichikalia ndio hichi mnalalia.
Kwanza
Ndio mnalala.
mjomba,
Ndio hiyo tubai na neti hapo juu.
tatizo sasa mjomba.
Neti hapo juu.
Ama tatizo.
Neti. Ya. Neti nimeandaa tangia jana hiyo.
Wewe shekuni sisi tushajua bwana. Wewe kama vipi nenda kalale na shakani.
Sawa, mimi hapa nichopenda wewe lastamani hapo tu unanimaliza. Pengo. Akisha ulifunika shimo hilo. Yangu wengi ndani huko. Asije kazama.
Ya mjomba.
Sawa?
Kidogo hata mjomba kidogo.
Bwana wewe tu kalala mimi. Ah. Tutaonana kesho asubuhi.
Jamani, hata hiyo nini? Usipoteze muda. Wakati umeenda. Waleni.
Sasa hivi tuingia ngapi sasa?
Oh,
Naiona na nje na
Ah, wewe.
Mambo kama mikubwa.
Jamani, asubuhi tunaamka hata chai hamna.
chai ya nini wewe? Akili ya kuoga kwanza, hujapiga mswaki, hujaamka unaanza chai. Au ile ushasikia unafanana mjomba?
Ngoja tu, yaani mjomba akija.
Ah?
Babu yako huyo.
Wewe.
Mjomba wangu mimi huyo.
Ah, pengo tena.
Naam.
Mama.
Mama.
Yana mmesamini mili yenu ulikuwa na unit yangu ukipandisha hapo juu. Hapo wewe ulioshika pengo. Wewe neti upandishe juu.
Mjomba, hujaona watu wengine mpaka unione mimi tu za mjomba.
Inapaswa upandishe juu.
Ya mjomba, hujaona mtu mwingine mjomba mpaka unione mimi tu.
Bwana, upandishe juu bwana. Ah.
Sikiliza mama kashaongea.
Kwanza uone furaha kwanza mnafanana tabia tu kusikiliza basi.
Kwa sababu ya mjomba tu. Kwa kuwa tu mjomba ni mama.
Nini?
Acha ni kelele bwana.
Acha hizo.
Mjomba, mjomba mimi nikidondoka mjomba.
Oya hapo ni upigeni.
Tunakokota. Pandishe juu.
Leo kukusaidia huko.
Msaidie nani mjomba, umepanda toka mjomba, sogea hapo nirushie hiyo neti.
Sasa mimi naongea sasa wangu.
Mjomba njoo mpe sasa.
Kwa pengo. Haya, kazi kwako. Pandisha neti ya juu.
Sawa mjomba bwana, mimi umenionea kweli. Au kwa sababu mtoto wa dada wako. Mjomba, mazingira ya neti ndio kufunga mpaka nipande juu ya dari.
Ah, sasa wewe babako analeta neti mpya. Alafu anatengeneza vizuri. Ah, umeona sasa wewe? Hiyo pengo yako inafanya mpaka natomoa nini? Udenda, umeona sasa? Mimi kwa sasa hiyo pengo yako inafanya mpaka udenda utena.
Mani mjomba.
Ah, shuka huko, shuka, ushanikera tayari. Shuka.
Pengo pengo namsifia tu.
Da.
Shawa gajuni.
Haya, oya. Ah, muda jamani, muda kumekucha saizi.
Mjomba, shida nini sasa usiku wa manane jamani tunamshana?
Kumekucha. Ah, mwamshe mwenzako huko.
Mjomba, kuna shida gani usiku wa manane tunamshana?
Mwamshe mwenzako.
Kuna nini usiku wote huu?
Sebleni. Sebleni, sebleni. Wewe, wewe, wewe. Wewe. Haya, mwamshe mwenzako huko.
Mjomba, kuna tatizo gani?
Anko kwani nini?
Haya. Mwamshe mwenzako. Njoo sebleni huko. Sawa.
Jamani, ah.
Wewe, mwamshe mwenzako bwana. Wewe.
Mjomba kasha.
Anko nini kwani?
Mjomba.
Ah, mwamshe mwenzako. Sebleni mje. Sawa.
Nenda mama. Adriana. Adriana. Maisha ni
Changamkeni basi na nyinyi. Ah. Unaweza sio kuweka begi huko.
Nao mabinti zako wale.
Eh. Eh.
We. Eh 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 eh. We.
Wewe.
Mjomba wa binamu au?
Mjomba.
Ah, kama ilivyokuwa ada. Jana usiku nilizungumza kwamba kuna mgeni amefika muda mrefu na hapo ndani. Mnavyowaona ni dada zenu.
Dada zetu.